Mfanyabiashara mkubwa, tukapanga nyumba nzima bwana, yani kwake kuko self. Kwa masuala ya kufikiria kwamba atapigwa mchomoko sijui ataibiwa nini ni kawaida, na sio sisi tu kuweka hela pale. Wabongo wengi tu wa pale wenzangu na mie masipa wenzangu na nini, wengi wanamtumiaga yule demu kwa kuweka hela. Sijui umenisoma vizuri?
Mm. Mm.
Basi kaambia bwana, sisi hebu kaa kwanza hapo chini, tufanye biashara mahesabu kwanza, tunataka huo mchuzi huo, kuna mambo yetu tukafanye.
Tap tap. Mm. Mm.
Sijui umenisoma?
Aha. Na gift msisahau kutuma. Mhm.
Tata mahesabu tukawa tunafanya pale, mahesabu yetu ya hela yetu tulikuwa tukichanga kule. Unatambua kwamba tuna mauzo sasa hivi hapo mpaka tunachukua nusu mfuko uzito wa 500 hapo wa mauzo.
Mm.
Alafu na bado sisi tupo kwenye kile kiji kampuni, tuna mauzo yetu tu ya sometimes ya booster 3 4 kwa siku, unalegalega, lakini hizi kazi zetu zingine huku tukichomekea mauzo yetu ni mengi. Kwa hiyo kule tukajikuta tunaweka michuzi mwanangu mpaka tukanunua kigari nini ile kipolo vivo kile. Basi tukapiga mahesabu pale kwa sister kukawa kama na 120,000. Sijui umenisoma vizuri, rent hiyo.
Randi.
120,000 rent. Tukamwambia sister, hiyo 120,000 hapo ilete. Cha kufanya hapa, sikiliza dada. 10,000 hapa. Utakunywa maji. Asante kwa kutuhifadhia pesa zetu. Asante yako hii hapa, 10,000 hapa, 10,000 rendi. Dada tukamwachia pale, afu 10,000 iliyobakia laki ipo pembeni hapo. 10,000 iliyobakia nikamwambia hii hapa tumtafute yule pale dereva taxi, sasa tunaenda tunamkabidhi atuletee chuma yetu. Sijui umenisoma vizuri? Baridi. Hii jiwe hii laki inayobakia hii hapa, hii tunakuwa tunatembea nayo. Cha kufanya hapa usiku inabidi tukaishonea kwenye siti ya gari. Sijui umenielewa vizuri? Hii tunakuwa tunatembea nayo. Baridi mwanangu, tukachukua kibunda chetu baridi, tukawa tumekaa, tumerudi zetu wapi kule chini maskani 16 kuuza ngoma. Kweli tumeuza ngoma, kiza kivo kianza kuanza kuingia tu saa 12 tu, nikampigia simu ile dereva taxi, bwana njoo bwana, ile hela ipo kamili hapa mwanangu, mpe mwanao atuletee ile dude. Kweli yule dereva taxi kaja pale mwanangu, tukaingia kwenye kile kipolo, nikamhesabia michuzi 10,000 yake cash, nikamkabidhi. Katoka pale kasema basi poa, mimi ngoja nifanye mawasiliano yule mwanangu. Sasa huyo ndio kwambia askari naye mvutaji. Kweli yeye nimemwacha ameenda zao kufanya mawasiliano yule mwamba. Mimi nikamwambia mwanangu Uche, sasa sikiliza hapa sasa, njoo tuipigilie hii hela laki sasa ile.
Mm. Mm.
Nikawa nimechana siti ya gari ile pale kwa dereva hapa, nikawa nimechana siti ya gari hapa hapa, afu nimeitumbukiza ile hela, yani tukawa ndo tumeikalia sasa.
Mm. Mm.
Afu nimeshona pale pa. Yani huwezi kujua kama hapo kuna hela, sema si wenyewe ndo tunaelewa.
Mm.
Ile siti ile bed cover ile nimeishonea vizuri afu nikaivisha.
Mm.
Kwa laki ikawa ipo kwenye kipolo kile imetulia. Nikamwambia mwanangu sasa hapa lolote kama noma na iwe noma, lakini sisi hapa tunakuwa tuna hela yetu.
Na hela yetu.
Cha kufanya nini mwanangu? Cha kufanya bwana hapa mpigie sasa simu yule bingwa atuletee kazi.
Mm.
Kazi hiyo sasa nitakuelekeza hiyo kazi sasa inakuwa ya nini.
Mm.
Kweli mwanangu kampigia simu tena, tunataka nini? Nusu mfuko.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri?
Mm.
Tunataka nusu mfuko nyingine. Kweli mwanangu kupigia simu nikamwambia tena mwanangu, hebu nenda tena pale pale kahakikishe tena kwake pale yule mwamba anatokea tena mule mule.
Mm.
Mimi nampigia simu aje atuletee nusu mfuko. Nenda kwanza kahakikishe. Hapo bomba haijaja bado. Dereva taxi kaenda ndo anachofanyia mipango tena huku na mwanae. Kweli nikampigia simu, kweli mwamba kaenda pale akawa anamuona anatoka kule, mimi huko na wasichana naye, basi poa, njoo tukutane McDonald bwana. Si McDonald ya wapi? Mtaa fulani fulani, basi poa. Namwambia wewe toka sasa pale, njoo McDonald sehemu fulani, nenda kachukua hiyo kazi. Namstua sasa Uche anatoka anaenda kuchukua ile kazi kule. Uche sasa alipokuwa anatoka yule jamaa pale akamwambia, bwana katoka tena mule mule, na maana yule mule ndo kwake sasa. Leo siku ya pili anatoka namuona, ina maana yule yani 100%, yani mjengo ule ndo anapokaa.
Mm.
Hilo yani ilishapita. Na watakuwa wanakaa wawili tu muendani na yule janki tu, kwa sababu nimekaa muda mrefu sana ile geti sijaona up and down za watu wote.
Movement yoyote.
Muona bwana, zaidi ya yule janki tu kumuona tu basi, yani watakuwa ndani nyumba ile wanakaa watu wawili tu.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri.
Mm. Mm.
Baridi baridi, nikamwambia basi baridi, nenda kachukua ile kazi. Kweli kaenda kachukua ile kazi mwanangu, nusu mfuko ile kachukua, ikaja
Jamani mtoe gift jamani, aha.
ile siti ya pili sasa huku kwa dereva huku.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, na huko chana ipigilie hiyo kazi yote, usiifunge wala nini. Hiyo itakuwa inatusaidia sisi wenyewe, afu na mawili hapa linaweza likatokea lolote hapa. Tukaenda kuanza maisha mengine sehemu yoyote ile. Sio umesoma vizuri, umeona hiyo kauli ndio mwambie, nikamwambia hapa linaweza likatokea la kutokea hapa.
Mm.
Tukaenda kuanza maisha sehemu nyingine. Kwa nini unasema hivyo? Nikamwambia mimi yani nishahisi kitu fulani linaweza likatokea la kutokea afu paka wapachungwa.
Kwa hiyo tukawapakiwa pachungwa hapa, tuna stock yetu kwenye siti ya pili huku, na mimi hapa kwa dereva tuna hela zetu tumezipigilia. Jembe letu huku kama kawaida tunazungusha kama kawaida. Baridi. Kwa hapa kwa dereva hapa kuna laki, na hapa kwa pembeni kuna siti ya kushoto kuna uzito wa 500 tumeupigilia pale. Ile kazi ya mwisho tumechukua, kaipigilia.
Mm.
Nikampigia simu yule dereva taxi, bwana vipi? Akaniambia da, yule mwamba bwana kumbe alitoka alienda kwao bwana, alipata msiba kaenda kwao yule askari. Kaambia sasa lini anakuja huyo? Akasema akishamaliza kuzika tu anarudi. Kweli yule askari walipomaliza kuzika mwanangu Yesu ndo kamfuata yule dereva. Kamfuata kule bwana, oh bwana kuna janki bwana anataka ile kwaju. Ah, huyo janki bwana unamwamini bwana, mimi nakuuzia wewe bwana, wewe ndo ukaenda kufanya naye biashara. Mimi sitaki anijue nini, mimi sitaki michoreshano. Mwisho wa siku asijakaisha ule, mimi nikaja kupoteza kazi yangu. Ila mimi nakuamini wewe kama dereva taxi South Africa mwenzangu.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri, wewe biashara kama unamwamini kafanya naye wewe.
Mm.
Kweli mwanangu ikabidi yule afanye naye biashara kule sasa askari alinunua tu sijui kwa 5,000 sijui elfu ngapi.
Mm.
Kweli mwanangu kaja na dude ile. Sijui umenisoma vizuri, akaja na bomba pale mwanangu ile biashara amefanya na yule askari. Bomba mwanangu yenyewe kabisa kaja nayo pale mwanangu ina risasi 32 kaja nayo pale. Tatu iko full magazini mwanangu tumemgia hadi 10,000. Nikamwambia sasa sikiliza. Kaja nayo kinoma noma kama yake kaiweka hapa. Sijui umenielewa sasa wewe si dereva taxi na wao kwa kawaida tu dude kaliweka kinoma noma, yani haina hata suspect na nini, asikutana na askari nini, ana kibali nayo, si unajua zile baridi. Nikamwambia sasa mwanangu wewe kwanza hebu nipe mteto wake kwanza ili dude. Lina vichwa lina vichwa. Ah, kaniambia ile hapa hii. Ili la yule mzee la kwake, sema si unajua hela tamu na ana tamaa ya hela yule mzee na yeye mwenyewe mteja kaingia tamaa tu kaona kuiacha hii hela na nini, kachukua hivi. Sasa yeye huko sasa sijui kaenda kustate vipi kazini huko atajua mwenyewe, lakini yeye kashaingia tamaa mizani, mimi nimemuonyesha hela ndio yapo kaona akuuzie wewe. Kwa hiyo ili kuwa nalo makini hata wazee wenyewe wasilione. Hii ya serikali hiyo. Sijui umenisoma vizuri na inatambulika huko serikalini. Umenisoma vizuri?
Mm.
Baridi baridi. Kweli mimi nikalichukua ile dude mwanangu, kama kawaida principle zangu najua kumiliki ile dude, nikalichambua chambua pale.
Mm.
Kaka nikalichambua magazini kwa peke yake na nini? Nikawa nimetulia nako na kile kijipolo chetu na nini, siti ya nyuma huku, nikaichana tena vizuri, nikatia ile magazini, nikaifungua kwa nyuma huku, nikapigilia ile bomba lenyewe, nikawa tumetulia, bomba nimeipigilia kwenye gari yetu ile, tumetulia.
Mm.
Sasa nawaambia zangu mwanangu Uchi, sasa sikiliza. Yule janki yule, twende sasa tumfuate siku nyingine ambayo tutakayotaka kufanya naye biashara, ndio siku mimi nataka twende tukamalize kazi. Sijui umenisoma vizuri? Ndio siku ambayo nataka twende tukamalize kazi. Na twende tukamalize kazi vipi? Mimi sitaki tena tulete uzito, tumpigie simu atuletee uzito wa 500. Mimi nataka huyu sasa tumpigie simu kwamba nataka kazi tukafanyie kwake. Sijui umenisoma vizuri? Kwa sababu kazi tutafanyia kwake vipi? Kazi tutafanyia kwake afu uzito mwingi tu, hata mfuko au mifuko miwili. Tumwambie hivi, bwana, sasa tuna hela ya mifuko miwili sana, tunataka makabidhiano tukafanyie kwako au sehemu yote iliyokuwa safe, lakini kwako ndio itakuwa vizuri zaidi. Yule mwamba kama akawaka hivi, ah, kwangu vipi? Kwani tukifanyia huku huku haiwezekani na nini? Akawakakataa kwamba sisi mabiashara kwenda kufanyia kwake. Sio umenisoma? Nikamwambia basi baridi. Nikamwambia hiyo tekniki ya kwanza mwanangu kakataa, sisi tukafanyie biashara kwake. Yaani ina maana hataki kwake tukapajue. Sasa basi wewe unaonaje sisi twende tukamkanyagie tu. Ile mitaa ile, yani kitendo cha ukiwa umepaki, ukiwa tu unatembea kwa mguu tu ueleweki eleweki tu, unaweza kushangaa ugeni wa wazee huo. Unachukuliwa maelezo. Sijui unanielewa, unasubiri nini, unasubiri na wewe iko hivyo.
Mm.
Kaambia tumkanyagie hivi, tumkanyagie usiku, sijui umenisoma vizuri, tumkanyagie kwake tu usiku kina makanjani, kwa sababu si tushajua yani hapa ndo mtoto wetu tunamhitaji, tumkanyagie.
Mm. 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 Mm.
Kweli mwanangu nikawa tumepanga na mwanangu Uchi tumkanyagie usiku baridi, tap tukawa tumetoka sasa siku hiyo tap usiku mwanangu mdogo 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 mpaka pale kachezesha pale, nikaona huku ile hakuna ile movement yoyote ile kiza kiza, saa 5 5 hii inaingia 6. Mitaa imetulia, kila mtu yupo kwake tena, si unajua zile. Mimi nikashuka pale kama kawaida, nikapanda pale kwenye gate pale, nikapanda kwa juu pale, nikaona mbwa mbwa tu anacheza cheza pale. Mbwa mbwa anacheza cheza, okay.
Mm.
Kuna mbwa anacheza cheza. Nikamwambia mwanangu mbwa hapa itakuwa cheche. Nikarudi hapo kwenye gari. Nikamwambia kuna mbwa hapa chini hapa, afu mbwa huyu itakuwa cheche huyu, atatuletea minzi.
Mm.
Kazi yetu tunaweza tusifanye vizuri zaidi. Cha kufanya nini? Nikamwambia leo kwa leo tugaili.
Tumtafutie dawa kwanza huyu mbwa, kwa sababu mule hana security.
Mm.
Anaishi yeye na mbwa tu, mbwa ndo anazunguka zunguka mule uani tu. Tena mbwa yeye bulldog, bonge la dude Sijui bonge la bulldog mwanangu, dude hilo.
Mm. Mm. Mm.
Kwambia huyu hapa mwanangu atatuletea cheche, mwisho wa siku tunaweza tukaisha humu akatung'ata mbwa, afu yeye akianza kubweka huyu itakuwa noma, akawasha hata watu wengine bure, ukajikuta tunaenda jela.
Mm.
Twende kwanza huku tukamtafutie chakula yake huyo.
Mm.
Sijui umenisoma vizuri. Tukatoka tu pale ile siku tukawa tumeigailisha usiku hiyo, tukauliza tu mtaani. Asubuhi yake tu mwanangu mimi nikaenda zangu buchani ile, nikamchukulia ile roast ile, nikamchukulia maini yale, nikamchukulia na nini na nyama nyama tu za kawaida, nikaja nikamtengenezea roast vizuri tu. Sijui umenisoma vizuri. Ile roast ile nikaichukua sumu ya panya nini dawa. Yaani
Kule kuna sumu ya panya kweli South Africa?
sumu zipo hizi, sumu za panya, wadudu wadudu wa mende rungu kama ya spray.
Ah, za panya.
Zipo yani sumu za wadudu wa kawaida kawaida, mende, panya, sijui kuna paka kunguni South Africa. Chawa hapo. Noma nakwambia, tushakuwa na mimi nishakuwa na chawa mwili mzima mwanangu, enzi za uteja hiyo. Sijui unaelewa vizuri. Chawa wapo, kunguni wapo, yani noma mwanangu. Sasa nikawa nikachukua zile dawa zile, hii najua sumu ya panya, hii ya mende, nikazichanganya changanya. Yani ile mbwa yani nikamtengenezea ile roast ambalo noma ni utoki. Sumu kama zote.
Utoboi hiyo.
Utoboi hiyo. Afu na nyingine hivi vile vile mbichi nikamwachia vile vile mbichi, nao nikaitia. Kwa atachagua mwenyewe ale roast ale mbichi.
Mbichi.
Lakini zote zina vimbwanga.
Oya, tap tap alafu msisahau kutuma gift jamani. Tunapiga story bado eh?
Zote zina vimbwanga, si unajua zile. Nikawa huku kuna roast, huku kuna nyama mbichi, lakini yote nimeshaitia sumu sumu nini ile, si unajua zile.
Mm.
Basi bali nikamwambia mwanangu, sasa hii leo usiku hii tukifika pale hii kwanza tunamkabidhi yule mbwa chakula chake kile. Hap. Si umenisoma vizuri, alafu tunasikilizia, tunaenda tunapiga hata misele yetu miwili mitatu, baadaye tunakuja tunamchezeshea tena.
Mm. Mm.
Yaani yule mbwa tukihakikisha kabisa hayupo eneo la tukio tu, sisi tunafanya kazi.
Mm.
Sijui umenielewa vizuri. Baridi kweli kaenda kama ilivyopanga, mwanangu kafika pale nini ile katia mguu kati, mimi nikashuka pale kwanza ile nikapanda pale tap, nikachungulia kweli, nikawa namuona yule mbwa ile anazunguka zunguka mule ndani kama kawaida. Basi nikachukua ile roast langu ile nikaitupia mule, si unajua zile. Nikachukua na ile nyama mbichi nikaitupia mule. Afu yo tukaendelea zetu misele. Hiyo misele yetu tunapiga huku tunazungukia mtaa ule, si unajua zile.
Mm.
Tunapiga misele yetu huku tunazungukia mitaa ile. Sasa yule dogo janja yule ambaye mbebaga mabegi yule, naye anatoka zake klabu usiku.
Mm. Mm.
Sijui umenisoma vizuri? Anatoka klabu saa mawili, yani pombe bwana, hii pombe bwana sio nzuri. Yani ndio maana tunaambiwa bwana pombe hii ni haramu kweli. Yani angekuwa hajalewa yule mwamba, angekuwa kahisi kitu fulani.
Mm.
Yani ndio ilikuwa angehisi kitu fulani afu angemstua hata yule bingwa wake kwamba hapa kuna kitu kama mbona mbwa hapa simuoni au vipi. Yule mwamba kaja akawa kaona yule mbwa kalala pale, sema anakorufuka. Yeye kaja na gari lake kabonyeza remote akaingia. Sasa katika kuingia akawa kamuona yule mbwa wake kwa pembeni pale. Yaani mbwa anakorofuka ntapatapa. Yeye akawa anajua labda anacheza vile, sijui anafanya nini, akumtilia ile maanani. Kumbe yule mbwa ndo anakata roho sasa.
Ndio anakata roho.
Alafu vile vipande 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 vya nyama vipo kule, yeye kumizali, yeye yuko mitungi tu, akawa anaona yule mbwa kama vile anacheza cheza vile, sijui anaona vipi mwenyewe. Mbwa kumbe ndo anakata roho vile. Akaingia zake ndani. Si umenisema vizuri?
Mm.
Ina maana sisi kama tungewahi kuingia, ina maana tulikuwa tuingie tumkute bosi tu mtupu, afu yeye hayupo.
Mm.
Ina maana yeye angekuja ndo angekuja kumsave ndugu yake. Sijui umenisema vizuri? Bahati nzuri sasa yeye akaingia pale, akawa yuko mitungi, akajikuta kaingia ndani, kuingia ndani kasahau kufunga mlango. Yuko mitungi ile mbaya, nikaingia pale ile mizari kaingiza gari, kasahau ile geti kalirudishia tu, mwanangu kasahau kufunga mlango, mwanangu mlango wa geti uko wazi, yani kalala na viatu pale pale sebleni, kajikuta kaangusha gari. Sijui umenisema vizuri? Mimi narudi sasa pale mzee, nikapanda juu pale, kuligusa lile geti, geti ile linasogea, ile geti linateleza. Hajalirudishia na remote tena kulifunga. Sijui umenisoma vizuri? Wakati angelibana ile tap, ina maana lingejilock. Sila remote ile lingejilock. Ina maana ile geti alivyorudi hivi tu, alikwenda kabisa likaenda likabana kwenye lock. Likawa bado yani ukisukuma hivi leo linafunguka. Ila ulingeenda likabana, ina maana ndio ingejibana tena mpaka ufungue na remote. Sijui umenielewa vizuri? Sasa likawa lijabana vile.
Ina maana mimi nilikupotea plani zile za kutaka kuja kupanda juu, nikawa tena pale pale nikamwambia mwanangu hapa ile ingiza na hiyo chuma yenyewe kabisa. We ingiza hapa hapa kabisa, tutashuka tu hapa kama tunaingia ndani kwetu. Yaani kama vile tena, yani baada ya kuangalia ile gari tena ile geti liko wazi vile, ikabidi.